Edi, usitake kulisumbua jeshi la polisi. Tuambie ulishirikiana na nani katika haya mauaji?
Afande, kweli haki ya Mungu mimi sijaua mtu. Toka nimezaliwa mpaka nimefika umri huu, hata kumpiga mtu kofi sijawahi. Hili jambo ni geni sana kwangu afande. Haki ya Mungu tena mimi sijaua mtu afande.
Tarehe 1 mwezi wa 7 uligombana na Sekela na ulitoa maneno makali ya kutishia uhai wake ambaye ni kinyume na sheria.
Kunizoea nitakuja kukuonyesha wewe.
Wewe usinitishie amani, mtoto mdogo wewe.
Ah, mimi mtoto mdogo, si ndio?
Wewe unajionaje?
Mimi mtoto mdogo.
Wewe unajionaje?
Mimi mtoto mdogo.
Mtoto mdogo hata ubwabwa shingo huja kutoka, unajionaje?
Haya sawa, nitakuonyesha upande wangu wa pili ili unijue mimi ni nani.
Kijana jiangalie kijana.
Nakwambia piga hapa.
Ah, hebu kwenda wewe.
Nitakupiga hapa kama unajiamini. Nitakuonyesha upande wangu wa pili, ngoja. Wewe unataka kunijua mimi, nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Nenda wewe huko.
Nitakuonyesha na kwa
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7, jeshi la polisi lilipokea taarifa ya mauaji kutoka kwa Wasamaria wema. Na tulipofika eneo la tukio tulikuta ni mwili wa Sekela Mwakibete.
Afande, mimi sijahusika kwenye mauaji ya Sekela. Haki ya Mungu tena sijahusika. Mimi niliongea tu yale maneno kama kujiprotect afande. Niliongea tu ili kuonyesha wanaume, lakini hamna kitu chochote nilichomfanya. Haki ya Mungu tena mimi niliongea tu ili aniogope, lakini mimi sijashiriki. Haki ya Mungu tena. Afande, mimi sijashiriki chochote kwenye mauaji. Mimi niliongea tu.
Mkishafanya matukio, mkija hapa mnakataa. Afande Sani.
Yes, mkuu.
Mrudishe Sero, kisha andaa faili lake kwa ajili ya kesho mahakamani.
Afande nisikilize. Sawa, nisikilize afande. Subiri niongee na afande. Afande.